Kukutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Wana maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya huyu mwanamke ambaye inasemekana alikuwa ni mwanamke wake wa ndoa kabisa na mwanamke wa Kevin ambaye ni Lavi. Baada ya picha yake kuwa imepatikana wakiwa pamoja na Lavi, watu wanakuja kumcheka hapa Hamisa Mobetto, lakini wanakuambia kwamba Hamisa Mobetto hata kama mkisema vipi, kwa sasa hivi ndo zamu yake. Hata kama mkiongea nini, yani zamu ni ya kwake. Kwa lazima mwanaume yeyote anakuwaga na ex, hata kama ambao wapo kwenye ndoa, hata kama ambao tayari wameshaoa, anakuambia mimi mwanamke wangu wa kwanza alikuwa ni fulani na nilikuwa nampenda kweli kweli. Kwa hiyo acheni kumsababishia eti Hamisa labda ajisikie vibaya. Na lakini pia watu wanasema kwamba jamani, inaonekana Kevin pia anampenda Hamisa kweli kweli, kwa sababu ukimwangalia huyo mwanamke huyo ndo Lavi anafanana kweli kweli na Hamisa Mobetto. Wanasema unajua kila mmoja huwa na mtazamo wake, japokuwa mimi naona ni kawaida hata wafanani kivile, ila kuna mtu anakwambia wanafanana kweli kweli. Kwa hiyo Kevin alitafuta mwanamke ambaye anafanana naye, mwanamke ambaye anafanana na ex wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Lakini pia watu wakwambia kwamba jamani, Kevin hata kama ikitokea akaamua kumwacha Hamisa, Hamisa bado ni mwanamke ambaye ni mzuri. Alafu pia na Hamisa ana maex wake wengi tu, tena wengine ambao amezaa nao, lakini pia wengine ambao hata hajazaa nao. Kwa nyie acheni kumuongelea Hamisa mkihisi labda mtamkatisha tamaa, mtamdisappoint. Hamisa yeye ndo hivyo, kashapenda na kashafika kwa Kevin. Halafu pia Hamisa sio mwanamke ambaye unaweza kumtongoza asikuchunguze kama una mwanamke au hauna, aingie tu public na kuanza kukuposti, mwisho wa siku aje aibike. Kwa hiyo anajua kabisa Kevin pamoja na huyu mwanamke ambaye ni Lavi tayari washagaachana. Ndio maana ameamua kuwa naye na kumweka public. Wasi kwamba haina shida, toa chuma weka chuma. Wasi kwamba lazima mtu atoke kwa mtu ndo aende kwa mtu, hakuna jipya. Kwa hiyo nyie ambao mnasema kwamba si Hamisa amekuwaje, mnajisumbua tu. Hivi kuna mtu ambaye hajawahi kuwa na mahusiano yaliyopita? Cha ajabu ni nini sasa hapo jamani? Haya maisha kila mtu akapita huko huko. Sasa wataka tufanyeje? Kwa mfano, wataka tuweke msiba kwa Lavi ndio mke wa kwanza? Kwani unamchukuliaje Hamisa? You think Hamisa can put her, anaweza kujiweka kwenye mahusiano yote ya public kama Kevin bado yupo na mke wake? Nyie ni zero brain kabisa, hata mfikirii hata kidogo. Akili zenu ziko chini ya uvungu. Hamisa ndio roho yake kwa sasa ni Hamisa Mobetto. Nyie hata kama ungefanya nini, mseme vipi, hakuna chochote. Hakuna mpenzi utakayemkuta hana historia tena kwa umri wa Kevin. Nilizani lazima awe na historia tena nyingi tu. Nyuma alizaa na wangapi, kacha wangapi? Cha msingi Hamisa afumbe macho na zibe masikio, atazame mbele, asichokonoe nyuma yatamtesa. Maana utaka kwanza kufuatilia nyuma alikuwa na nani, basi utajikuta unaumia zaidi. Wewe Hamisa, cha msingi play part yako, anzia pale ambapo umekutana, wala usitaki kuulizia sana mahusiano yake ya nyuma huyo mpenzi wako, yatakutesa na kuumiza bure. Wasema kwani Hamisa alisema akamkuta bikira mpaka mwanze kumwongelea ex wake? Wasema kama dada yake, je, acha ushamba. Wajinga nyie wapuzi. Wasema hiyo si ndo Hamisa mwenyewe jamani. Hamisa hana cha kupoteza, kwani ajui kuwa anadangiana tu hapo. Hamisa anamdangia mwanaume, siku akipata kile ambacho anakitaka basi Hamisa anapita kushoto. So kwamba nina ambaye hana ex, kuna mtu ambaye hana ex jamani, kwani Hamisa hana ex? Wasema mbona kila mmoja ana ex tu jamani. Kwa hiyo hata Hamisa anaye, na Kevin pia ameamua kumuonyesha kwamba na mimi pia ex nipo naye. Asema anapenda macho ya Kichina huyu mwanamke. Okay, huyu mwanaume, hata mwanamke huyu pia ana macho kama ya Hamisa. Mwanaume aliyetuloga bado hajafa, maana anazidi kuchochea ili uchizi wetu uendelee. Haiwezi mwanaume awe na mke mkali kama huyo alafu aje kutoka na kapeti ya wenye maokoto. Inafikirisha sana kiukweli, mpaka nashindwa kuelewa wanaume tulilogwa na nani. Mmemshinda tabia wa Tanzania jamani. Kwa hiyo mnamuonea wivu Hamisa, mnataka aachane yule mwanaume ili mwanze kumcheka. Mbona hatupendani sisi wa Tanzania? Waliachana bana kitambo sana. Kwa hiyo Hamisa ndo zamu yake sasa hivi. Hata mkisema vipi Hamisa hajitoi pale. Kwani inatumikaya.
Wasema hata Mobeto alikuwa na mpenzi, cha ajabu ni nini jamani? Kila moja huwa ana historia ya mpenzi wa nyuma. Kwa hiyo sioni cha ajabu chochote mpaka mnapofikia hatua kwanza kumzungumzia mwanadada Hamisa Mobeto. Wasema hii dunia inashangaza. Kwa hiyo mlikuwa mnajua Bikira au ni mlikuwa mnajua mwanaume wake ni Bikira au? Kwani Hamisa Karara na wangapi hadi leo hii mje kwanza kumkosoa? Watanzania wachambuaji sana kwa kweli. Kwanza wasema kwamba kwa kwanza ndio nini kwanza? Kwani umepita na wangapi mpuzi wewe, wivu na kusumbua tu. Hamisa hata kama ingekuwa ni wa 10 au wa 100, kikubwa ni kwamba sasa hivi ndo zamu yake. Mtake mstake, mtaumia sana mwaka huu. Najua mnaumia kwa sababu Hamisa amewazidi vitu vingi sana. Ana maisha mazuri lakini pia anapendwa yeye kwa sasa. Wanaume tamaa zetu tunaziendesha kwa hasara sana. Mwanaume mwanamke ni mzuri sana kuliko hata Hamisa Mobeto. Sijui Hamisa alimpa nini huyu mwanaume mpaka akabidi aachwe huyu mwanamke aje kwa huyu Hamisa. Lakini huyo Ravi inasemekana waliachana kitambo sana, sio kama ni juzi tu hapa. Wana siku nyingi sana waliachana, na unaambiwa huyu mwanamke ana pesa, huyu Ravi yupo na pesa. Kwa hiyo Kevin alikuwa kama vile analelewa. Wasa kwamba kumbe anapenda wenye midomo midogo. Wasema acha nipite na mimi nikaangalie tu wa kwangu. Kwani Hamisa Kevin ndio mwanaume wake wa kwanza. Bwana kawaida kikubwa anaenjoy muda aliokuwa nao, wacha tu enjoy, ila nyie sasa wivu na chuki ndo zimewajaa wapuzi nyie. Wasema toba Hamisa kula chuma hicho, huyo mlembo kuliko Hamisa kashitiwa Mobeto utaweza. Endelea kujipendekeza kwa Kevin, utakuja yaone ya Filaone. Wasema shida sasa shida iko wapi? Mbona Hamisa anawakula roho nyie? Alopewa akapewa tu, endeleeni kuumiza kichwa, lakini msifikiri Hamisa ataachana na yule mwanaume hata siku moja. Wasema ndio maana alikuwa anampa mahaba yale, nikawa nawaza kumbe Hamisa ni mwanamke ambaye anaonekana kabisa bado kwa yule mwanamke hawezi kufika. Bwana, sijui hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui ni maoni gani. Wewe comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pia 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kabisa na zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye na Mola akijali kwa taarifa na update za kutosha zaidi. See you once you see me again. Ciao.